Hey guys, Ocho Level TV hapa na niko na bwana chairman leo, nilikuwa nataka kujua mbili tatu kutoka kwake. Yes, bwana chairman.
Yeah, nashukuru.
Yeah.
Mambo yanasonga, kujikaza tu, mambo yanaendelea mbele. Hii dunia ni kusukumana tu nayo.
Oh. Sasa ndio nilikuwa nataka kukuuliza, inasemekana Mombasa wameshika gari zako.
Yeah.
Ni ukweli ama uongo?
Hakuna gari yangu hata moja wameshika. Juu hata hiyo story ya Mombasa, gari zangu ziliingia juu mimi bado unajua ni mwanabiashara. Mimi ni mtu ambaye bado nafanya biashara ya magari hiyo, nauza magari. Hata wewe in case utake gari yoyote, unapiga tu namba, mimi nakuletea na deal na magari. So Mombasa nilikuwa nimeenda kutoa hizo gari zangu hizo zilikuwa kwa port na shughuli ilitokea pia, unaelewa, saa ingine security pia ilikuja pale ikaleta shida juu kuna magari zangu zingine zilipata scratches wakati zilikuwa zinatolewa ndani ya meli. So hiyo ndio ilikuwa hapo frakasa kidogo, lakini kwa hakika mambo yote iko sawa, hata gari nimeshafikisha Nairobi hapa.
Oh.
Yeah.
Na hii ghorofa ya Nairobi hii nasikia ati unang'ang'ania wewe na wife, ni ukweli ama ni uongo?
Wacha nikwambie, hii mali yote unaona, hii mali yote ni yangu na hakuna mali yoyote ambayo unaweza sema nang'ang'ania na mtu. Kwanza nikwambie tu, yani kiuhalisia, mke wangu siwezi ng'ang'ania naye mali kwa sababu mali yangu ni yake na yake ni yangu. So na hii yote mi ndio naunda na naunda tukiwa naye, tukiwa na baraka zake pia, yeye pia unajua ananiombea. So that's why mambo yangu yanasonga, lakini hakuna mali yote nang'ang'ania naye, bali mali ni yetu, tunang'ang'ania vipi? Yeah.
Na hii skandali ya gold hii nasikia yenye uko nayo, wanasema ati hizi gold ni fake. Wewe ni mtu wa wash wash ama vipi bwana chairman?
Hiyo mambo na gold hiyo, unajua hii jina Wash Wash kwanza, si wewe wa kwanza umesema. Watu wanapenda kuniita hiyo jina sana, lakini mi sipendi kutumia, hata kama ndio ni moja kati ya kazi zangu zinafanya, lakini sipendi kuongelea hiyo. Dhahabu ziko in case kama unataka dhahabu, tuko na gold bars, tuko na gold doors. Ukitaka bado tunaweza fanya melting. Hiyo kazi yote unaweza kuja, bado tunafanya, tunaingia kwa ground na tunafanya kazi. Na wewe mwenyewe unaona, unanunua kitu unaona. You buy what you see, yeah.
Na nasikia umepiga deal na Prince wa Dubai, mambo na mbao kutoka Kongo. Ni ukweli ama bwana chairman ni story tu pia?
Unajua kuna vitu mpya alikuwa anataka kuziweka kwa hiyo hekalu mpya yenye wanajenga hiyo. So alikuwa anaulizia kuhusu stories za mbao za Kongo hizo, juu lazima hiyo nyumba itatumia zile mbao very strong. Na mimi ni mtu bado mhusika, si nimekuambia mimi ni mwanabiashara. Yeah, hiyo yote ni biashara yangu na anajua vile tunapatananga, that's why alikuwa alinitag pale, lakini nishamfikishia gari kwa njia. Yeah, zingine zinaendelea kwenda.
Haya. Na hii resort yako yenye umejenga Bungoma hii, unafungua lini bwana chairman?
Resort hiyo inafunguliwa, lakini wacha kwanza tutulie kidogo. Lakini resort inafunguliwa, ukiingia ndani utapata kila kitu imeisha. Juzi nimekuwa na waandishi hapo wakati nilikuwa na launch, yani ile design ya kwanza ujenzi wake. Nimekuwa na waandishi hapo nikawaambia by end of this year itakuwa imeisha, lakini